Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa ni sehemu ambayo tunatoa elimu kuhusiana na pembejeo za ruzuku kwa wakulima wetu.
Ndio. Ndio.
Halmashauri ya Mji Ifakara tumetoa pembejeo za ruzuku takribani kwa wakulima 32,000 na mpaka sasa 36,000 tumeshawasajili kwenye mfumo.
Sasa.
Lakini sambamba na hilo tunatoa elimu ya matumizi bora ya viuatilifu.
Ndio.
Tuna matumizi sahihi kabisa kwa wakulima wetu, kuondoa zile changamoto za mabasalia mbalimbali kwenye viuatilifu. Lakini tuna zao la kokoa, tuna mkulima wetu ambaye ni wa zao la kokoa.
Yuko wapi mkulima? Ndio huyo.
Huyu hapa.
Ah, unalima eka ngapi?
Ndio.
Na heka 5.
Aha. Unapata kiasi gani? Shamba lako lina miaka mingapi?
Endelea, endelea, endelea.
Shamba langu heka ya kwanza ina miaka zaidi ya 10, hizi zingine zina miaka 3.
Ehe. Imeshaanza kuvuna.
Zimeanza kuvuna.
Na kila eka unapata kiasi gani?
Kila heka ya kwanza ile wanapata kilo 1200.
Eh. Sasa kuna changamoto ya wizi.
Wizi bado, ila tungedere tunasumbua.
Eh?
Wizi hamna, ngedere ngedere tu.
Ngedere. Mnafanya nini sasa kwenye hiyo?
Tunapambana nao kufukuza na mbwa.
Eh. Ah, sasa. Hongereni sana.
Karibu sana, karibu
Sasa
Asante sana.
sana.
kwa hivyo pembejeo za ruzuku ni pamoja na mbegu, mbolea,
Tuna mbegu, tuna mbolea.
viuatilifu.
Ni vitu viwili, ni mbolea na mbegu ya mahindi ndio zipo kwenye ruzuku.
Kwenye ruzuku.
Hivi kwenye viuatilifu zenyewe hazipo kwenye ruzuku.
Sawa sawa. Asante sana.
Karibu sana.
Karibu sana.
Hongereni sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Mgeni rasmi, hawa ni wajasiriamali wetu ambao wanajishughulisha na usindikaji wa mchele, ambao mchele huu ni maarufu kama mchele joto.
Ehe. Joto.
Mchele joto.
Ah, kwa nini umetoa joto?
Ndio.
Huu ni mchele joto ama mchele lishe.
Eh, lishe, mmechanganya nini huko?
Ehe. Hatujachanganya chochote, ila kuna process ambazo zimepitia mchele huu mpaka kuja kuwa mchele huu.
Eh. Eh.
Mchele huu hapo unapoona hauna sukari wala hauna mafuta. Mchele huu anatumia watu wa aina zote.
Ehe.
Anatumia mtu mwenye kisukari, pia anatumia mtu mwenye pressure au mtu ambaye hana maradhi yoyote.
Mmefanya nini kuitoa hiyo?
Kuna process. Kwanza huu ni mpunga mkavu. Mara nyingi sisi huwa wanatofautisha huu na mchopepe.
Eh.
Ila huu ni mpunga mkavu kabisa. Unatolewa shambani, unaoshwa ukiwa mpunga.
Eh.
Lengo la kuosha ni kuondoa takataka pia na zile sumu ambazo zinapatikana shambani.
Ehe, baada ya hapo.
Baada ya hapo tunauchemsha kwa maji ya uvuguvugu. Yaani yale maji yenye nyuzi joto 70 mpaka 80, sio maji makali.
Ehe.
Lengo la kuchemsha ni kufanya ile punje ya mchele au punje ya mpunga ganda lake lilegee.
Eh.
Pia mpunga huu hata ukoboe gunia 100 hutopata zile pumba laini, utapata pumba moja tu. Sisi kwa kawaida huwa tunaamini zile pumba laini ni chakula cha wanyama.
Zima nzima.
Ila kwenye mwili wa binadamu ile pumba laini ina vitamini B, ni muhimu sana kwenye mwili wa binadamu.
Okay.
Humsaidia kulinda kinga zake za mwili ili mwili uweze kupambana na magonjwa. Kwa hiyo kwenye mchele huu utapata hicho vitamini, ila kuna michele mingine huwezi kupata sababu kinatoka.
So?
Pia mchele huu umepunguzwa kiasi kikubwa cha sukari. Yaani mtu mwenye kisukari anaweza akatumia na asipate shida yote. Mara nyingi watu wenye kisukari wanapotumia aina hii ya chakula huwa wanapata shida. Aidha wanakuwa wanapata ile kupata yani kiwango cha sukari kuwa kikubwa sana, ama wanakuwa wanapata ile shida ya kwenda haja ndogo mara kwa mara kutokana na kiwango kikubwa cha sukari.
Ah, niambie wewe ni afisa kilimo au ni afisa maendeleo au nani?
Mimi mjasiriamali tu.
Mjasiriamali umepata elimu kubwa kiasi hicho? Ah, Ifakara oye!
Oh, yeah.
Mmetisha. Eh, asante.
Karibu, nataka ukajaribu mchele huu ili uone.
Siku na namba yako nikiipenda nitakuwa na na mimi na rasi wangu tutakuwa tunanunua hii.
Hii hapa, namba yangu unaipata. Karibu.
Asante sana.
Yeah.
Asante.
Yeah. Hii ndugu mgeni rasmi, asante.
Eh, hongera sana.
Hii ni mazao yetu ambayo tunazalisha kwenye vipando kupitia mashamba yetu ambayo tuko hapa, lakini tuna wajasiriamali ambao wanajishughulisha na swala ya usindikaji wa viungo vya lishe na unga wa lishe.
Eh, eh. Hongereni sana. Eh. Pia. Eh.
Lakini pia tuna eneo, asante.
Hongera sana.
Lakini pia tuna
Ulipata mkopo halmashauri?
Hapana,
Bado, lakini si una uwezo, mtaji wako unatosha.
kiasi chake.
Eh, umeshaomba, umeomba?
Natamani kupata pia, bado.
Unajua jinsi ya kuomba?
Hapana bado.
Kwenye mfumo, afisa maendeleo ya jamii unamfahamu?
Ndiyo, yupo hapa.
Eh, basi akuelekeze.
Asante, nashukuru.
Eh, mkurugenzi yuko hapa, utapata mkopo eh?
Nashukuru sana. Asante.
ndugu mgeni rasmi, pia tuna wazalishaji wa uyoga na pia wana na mazao yake.
Asante. Ah. Habari nzima. Nzuri. Eh, asante. Eh, hii ya asili.
Karibu sana.
Ni asili, tunalima kwenye mashamba yetu ndio haya.
Ah, hii ni mbegu gani inaitwa?
Ni mamama ndio tunalima kwenye haya mashamba.
Eh, safi sana.
Sawa.
Sisi tutakuja kukuomba uje utufundishie wakulima wetu wa nani? Wa uyoga.
Haina shida.
Eh?
Tutawapokea.
Wewe umepata mafunzo wapi?
Tulipata mafunzo kwa mjasiriamali mwenzetu yuko kule banda la Ubungo.
Eh. Sawa sawa.
Naitwa Shabani.
Hongera sana, lakini upati shida nani, masoko si yapo?
Yapo sio mengi sana, ni ya kutafuta. Ina maana kwamba tunahamasisha tu watu, tunawafundisha faida, ndio tunauza.
Ndio. Tutashirikiana na maafisa lishe wetu kuendelea kutoa elimu hii.
Asante, asante sana.
Hongera sana. Asante.
Karibu mgeni rasmi. Pia tuna matumizi ya nishati safi, teknolojia mpya kabisa ambayo inaingizwa sokoni kwa matumizi kwa njia ya simu. Unanunua gesi kwa njia ya simu.
Kama
Ya, karibu sana.
Katika kuhakikisha kila Mtanzania anaweza kutumia nishati safi, MGS imekuja na hii product inaitwa MGS Solution. Inakuwa ni kama suluhisho ambapo mtumiaji ambaye alikuwa anaona ni gharama kutumia nishati safi, kwa sasa anaweza kutumia kwa kulingana na kiasi alichokuwa nacho yeye, kadri anavyotaka kupika yeye. Anafanya manunuzi kupitia njia ya simu, ile 2000 au 3000 ambayo alisema atanunulia mkaa, akapoteza muda na akasirika kiafya, ananunua kupitia mtambo wetu. Huu mtungi tutakuwa tumempelekea nyumbani kwake ukiwa bure, lakini atachukua anafanya analipia kile kiasi anachohitaji kutumia yeye kadri ya matumizi yake.
Sawa sawa.
Kile kiasi ni 2000 ni 3000, utakuja kusoma kwenye hichi kifaa chetu kinaitwa mita janja. Kwa hiyo atakuwa anatumia kidogo kidogo, na huu mtungi kadri unavyokuwa unaisha, sisi tunapata taarifa kuhakikisha kabisa huyu mteja wetu kabla hajaishiwa na gesi, tunakuja tunambadilishia yeye. Kitakachomkwamisha labda ni kukosa ile pesa ndogo ambayo alikuwa anasema kwamba ni ghali. Hamna gharama kubadilisha mtungi mzima yule.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi atakuwa analipia kidogo kidogo kulingana na matumizi yake.
Mmejaribu 2000 anaweza akapika nini na nini?
Kwa 2000, kwa majaribio ambayo tulishakufanya, asubuhi anaweza kapika chai kwa shilingi 120 mpaka 150.
Aha.
Kwa chakula cha mchana anaweza kapika ugali, dagaa pamoja na mboga mboga ambayo inaweza kumgharimu kama shilingi 500. Lakini kwa usiku anaweza akapika wali ambao akachukua na maharage ambayo tayari alikuwa ameshachemshwa, kwa kazi yake ni kuyaunga, akaja akipika pia inaweza kagharimu kama 500 mpaka 520, ambayo kwa siku kwa jumla anaweza akatumia 1200. Hiyo ni kwa familia ya watu watano.
Okay.
Ndio.
Vizuri. Hongereni sana kwa ubunifu huu.
Sawa.
Na sisi tunawakaribisha Tanga.
Nashukuru sana.
Tuna kampuni sasa hivi wanamaliza, wanaanza ujenzi. Baada ya miezi 18 utaweza sasa wewe kwenda kujaza, na ukitaka ukiwa na lebo yako watakujazia gesi na nembo yako. Kwa hivyo huna haja ya kuleta kutoka nje. Na ukiwa na brand yako unaenda pale unajaza, unanunua gesi na mitungi wanakutengenezea na nembo yako, unaingiza sokoni na unafanya kama hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hivyo itaenda Tanzania nzima kwa urahisi huo.
Sawa, nashukuru sana.
Hongera sana Mama Samia we.
Oye. Ndugu mgeni rasmi, pia tuna wajasiriamali ambao wanajishughulisha na uzalishaji mazao ya nyuki, lakini pia tuna wajasiriamali wanaojishughulisha na samaki. Bonde la Ifakara kama linavyofahamika ni maarufu kwa samaki. Kuna kitoga, kuna njege, wote wanapatikana katika banda letu ya.
Hongereni sana.
Lakini pia mgeni rasmi, hapa tuna vyakula mbalimbali vya mifugo, tuna madini na pia aina mbalimbali.
Mnakaanga au mnakaushaje? Na moshi special. Ah, safi sana.
Na kuna jiko la kukaushia liko pale.
Ah, safi sana. Vizuri sana. Kwa hivyo haina michanga michanga?
Sasa.
Ah, safi.
Yeah. Lakini pia tuna tiba asilia kwa wanyama, mifugo.
Hii ni nini?
Haya ni malisho, chakula cha mifugo. Unaweza ukalisha kuku, ukalisha ng'ombe, ukalisha mbuzi.
Ndio.
Yeah, na inaoteshwa kutokana na kimea kutoka kwenye ngano ya.
Kimia.
Ni lishe nzuri, chanzo cha vitamin lakini pia na protein.
Ah. Safi kabisa.
Yeah. Kwa hapa ni tunafundisha majani mbalimbali ambayo tunayo kama tiba mbadala kwa mifugo badala ya kutegemea yale makemikali.
Dawa. Safi sana.
Sio ugonjwa kidogo tu basi unatumia.
Umeenda kwenye nani?
Yeah. Kwa hiyo
Hongereni sana. Safi sana.
lakini pia tuna teknolojia ya utotoleshaji na uleaji wa vifaranga kama unavyoona hapo, kwa asili kabisa, ambavyo vifaa hivi vinapatikana, mkulima mwenyewe anaweza anatengeneza.
Anatengeneza.
Ndio.
Na mtego wa panya huo.
Na mtego wa panya kwa ajili ya kukamata panya wanaokula vifaranga. Karibu sana.
Hongereni sana.
Yeah.
Asante.
Yeah, ndugu mgeni rasmi, kama kauli mbiu yetu inayosema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi, tunajaribu kuelimisha pia wananchi wanaoshiriki kuja banda letu kwa ajili ya uchaguzi Oktoba 2025.
Ndio. Ndio.
Asante.
Asanteni sana, hongereni sana.
Pia tuna wadau mbalimbali ambao wapo kwenye halmashauri ya mji wa Ifakara ambao wanajishughulisha kutoa elimu kwa vikundi na watu wa Six Rivers wanatoa elimu ya ufugaji wa nyuki
Show.
Mizinga mbona unique?
pamoja.
Sijawahi kuona mizinga bora hivi.
Ya, hii ni mizinga ya kisasa ya kibiashara ambayo Katika ufugaji wa kisasa unasaidia makundi ya nyuki pia asiweze kufa, ambayo inakuwa ina sehemu mbili, ambayo hiyo sehemu ya chini itakuwa ni ya nyuki kutaga watoto wake, hii sehemu ya juu itakuwa kwa ajili ya kuweka asali. Katika hali ya kawaida na maeneo ambayo yako vizuri katika uzalishaji, unaweza ukazalisha mpaka kilo 18. Na tunajua kwamba asali inahitajika sana kwenye soko la nje na Tanzania tuna potential ya kuzalisha asali ya kutosha. Mzinga huu tulionao hapo, unaona hizi picha ni mzinga kwa ajili ya kufundishia watu ambao unaelezea maisha ya nyuki kwa ujumla na namna ambavyo wanatengeneza asali na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Asante sana.
Kwa hiyo mnaweza mnatengeneza pia?
Yeah, inaweza kutengenezwa ndio Tanzania.
Ah, okay, sawa.
Sawa sawa.
Hongereni sana Six
Asante.
Asante sana.
Rivers.
Basi ndugu mgeni rasmi, kwa ujumla wake huku ni wajasiriamali wa mikopo waliopata mikopo ya 10% ya tuna mawese ndio, yapo mengi.
Jamani. Ah, okay. Na nyinyi mna mawese? Ifakara kuna mawese? Yapo mengi sana. Jamani, habari za uzima?
Salama za kazi.
Na wachonga nani wapo huko? Wana hii
Naam.
Mchongaji mimi.
wachongaji wapo pia?
Tupo kwa kweli.
Eh. Hii jamii inaanza kupotea bwana, inabidi mrithishe vijana.
Kwa majina naitwa Zakaria. Sawa sawa, ndio maana tumekuja kuonyesha hapa ili tuwarithishe na vijana.
Eh, hongera sana. Eh.
Karibu.
Na unatengeneza mbalimbali.
Vinyago mbalimbali mpaka na vigoda hiyo, vigoda kuna meza hapo.
Kombe. Eh.
Kuna firigo.
Ase.
Karibu.
Mhm. Mko Ifakara?
Kwa Ifakara.
Eh. Na marimba hiyo na hizi vitu vya nani vya unatengeneza wewe?
Na marimba vya asili, mikeka hiyo kama hiyo ndio wamama. Hapana, kuna wamama ambao wana kikundi chao sasa wamechukua kuwakilisha, lakini wanauza pia.
Eh, wamama huko? Eh. Sasa, asante.
Sasa.
Jamani, nawapongeza sana kwa kazi nzuri mnafanya.
Asante.
Kazi ya mikono akina mama Ifakara.
Na Ifakara.
Kazi ya mikono akina mama Ifakara. Karibu sana.
Ile vitu vikali.
Kazi ya kina mama, kazi ya mikono hiyo.
Nani kiwanda chenu kiko wapi?
Kipo Ifakara mjini, halmashauri ya mji.
Unauzaje?
Kiko 20,000 tu mamangu, karibu.
Eh, kwa hiyo
Haya mapambo haya mapambo.
Karibu sana.
Kuwekea maua.
hiyo na hii
Na hivi vya kufutia, mambo ya vyombo nini?
sasa hebu tuchukulie hapo.
Na hivi vya kufutia vyombo, kuosha vyombo na kufuta na hivi.
Eh, haya. Asante bwana.
Asante sana. Ngoja samahani kidogo niangalie jina maana niona kikundi tofauti tofauti.
Nashukuru sana.
Niandike nani mimi nani.
Ah, basi tunakutana nao wapi?
Haina shida.
Haya.
Karibu mama.
Hongereni
Asante, karibu sana.
Chukua ngoja niandike jina.
kule wote ndani kiwanjani.
Asante. Haya.
Eh, hongereni sana kwa kazi nzuri, ubunifu.
Asante, asante.
Eh, haya tunayonaga kwenye mtandao tu.
Tunafuma viatu.
Eh? Kazi nzuri sana. Umejifunza wapi?
Tumejifunza kipindi tuko shule.
Eh.
Kwa hiyo tunafuma viatu, tunafuma magauni, tunafuma mashati.
Jamani, Mheshimiwa MDC. Mheshimiwa MDC, shule zetu za amali tunazozianzisha zisiwe tu shule za kawaida. Lengo ndio hii, watoto wakitoka pale wawe na skills zingine mbalimbali. Nadhani tufanye utaratibu tuone tutakuwa na extra curriculum zipi. Si mnaona Wachina wenzetu watoto toka wakiwa kindergarten wanaanza kushona, wanafanya kila kitu. Kwa hivyo na sisi tutawatumia wakina mama na watu wetu tuweze tukafanya vitu. Mtu anatoka pale anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Leo atatengeneza hivi, nyingine atatengeneza vitu mbalimbali, hatapata shida. Hongera sana mama, wewe utakuwa mwalimu wetu.
Asante. Sawa, nashukuru.
Tutakutumia.
Asante sana.
Asante, hongereni sana.
Asante.
Anafanya vitu vizuri kweli. Asanteni jamani. Haya, mbarikiwe.